Karibu sana mpenzi mtazamaji, nashukuru sana kwa endelea kuwa nasi. Hii ni WikiElimu. Sasa pilipili inaongeza ladha kwenye mlo wetu, si uongo. Watu wanapenda pilipili, lakini ni muhimu kujua kama haisababishi ugonjwa wa bawasiri, kwa sababu watu wana bawasiri siku hizi. Ugonjwa wa bawasiri ni ugonjwa unaosababishwa na kuvimba, unasababisha kuvimba kwa mishipa kwenye sehemu ya kutolea haja kubwa inakuwa imevimba. Mtu anakuwa anatokwa na damu pale. Mtu mwenye ugonjwa wa bawasiri anapata shida kubwa anapokwenda kujisaidia. Je, pilipili haisababishi tatizo hili? Kwa sababu watu wanalo na wanadhani pilipili inasababisha. Kabla ya kuendelea kuzungumza kuhusu hilo, napenda kuwashukuru wengi ambao mmesubscribe katika channel yetu. Kama hujafanya hivyo, tafadhali fanya hivyo. Hii inasaidia sana. Tuko hapa kujibu maswali yenu kila siku, kila siku. Kuna namba zetu hapo, tuma swali lako tutalijibu hapa, au sio? Lakini unaweza ukatuma ngwisi kadhaa pia hapo. Ukweli ni kuwa pilipili haisababishi ugonjwa wa bawasiri. Yapo mambo kadhaa yanayoweza kuongeza hatari ya kupata ugonjwa wa bawasiri: kufunga choo, kukaa au kusimama kwa muda mrefu, kujikamua sana wakati wa kujisaidia haja kubwa, mtu ambaye anakuwa na ujauzito, lakini pia kurithi kutoka kwa familia yako. Hii inaweza kusababisha. Pilipili inawasha na inaweza kusababisha mtu mwenye bawasiri kupata shida zaidi akila pilipili, au kusababisha akapata karaha zaidi wakati wa kujisaidia, lakini haisababishi tatizo hili. Pilipili inaweza kusababisha ukapata shida zaidi. Kula mlo wenye afya na mfumo bora wa maisha inasaidia kuzuia au kudhibiti ugonjwa wa bawasiri. Kula vyakula vyenye nyuzi nyuzi kwa wingi kama vile matunda, mboga mboga na nafaka zisizokobolewa. Mtu ambaye ana bawasiri akila nafaka ambazo hazijakobolewa inasaidia kupunguza tatizo hili. Watu tunapata hii kwa sababu tunakula ugali ambao umekobolewa, wali umekobolewa, kila kitu kimekobolewa. Hakuna nyuzi nyuzi, unapata kinyesi kigumu kweli kweli. Vyakula hivi vitasaidia upate haja mara kwa mara na kuzuia tatizo la kufunga choo, na hii itapunguza uwezekano wa kupata ugonjwa wa bawasiri. Ni vizuri ukaepuka kujikamua sana unapokwenda kujisaidia, kunywa maji ya kutosha na usijizuie au kuchelewesha kupata ukipata hamu ya kwenda kujisaidia, hasa haja kubwa, usijizuie, nenda kapate hiyo, kajisaidie. Kama tayari una ugonjwa wa bawasiri, yapo matibabu kadhaa ya ugonjwa huu. Kuna mafuta na cream mbalimbali ambazo zinauzwa katika maduka ya dawa, unaweza ukazipata ukapaka, ukafanya nini? Zikakusaidia. Lakini kuna wakati mwingine dawa hizi zinaweza zisisaidie sana na daktari akahitaji kufanya utaratibu mdogo ili angalau uweze kuondoa tatizo kama hilo. Kwa hiyo usiogope, nenda kwa daktari na utapata matibabu yako vizuri. Hii ni tatizo ambalo linatibika vizuri kabisa na unarudi katika hali yako ya kawaida. Asante sana kwa kunisikiliza mpaka wakati mwingine. Hii ni WikiElimu. Kesho tuendelea tena hapa. Kwa hiyo tutumie maswali yako, usiogope kutuma swali. Tuma swali lolote, sisi tutaangalia majibu yake na tutakwambia hapa. Lakini pia tuma ngwisi kadhaa hapo, itasaidia. Asante mpaka wakati mwingine. Hii ni WikiElimu.